Umemkuta kichaa? Vichaa wote wako mjini. Nani aliyewapa hilo somo? Kijijini hamna madampo wanaotupa chakula. Anaanzaje kwa mfano kukaa kijijini? Yaani mtu akifyatuka tu akili Tukuyu kule anakimbilia mjini. Sema amina. Kwa hiyo nilichotaka niseme ni nini? Kama hapa Mbeya kuna watu wengi na kila unayekutana naye anawaza nini? Pesa. Unanielewa? Alafu wewe kwa neema ya Yesu umepata milioni 1, kwa neema ya Yesu umepata milioni 5, kwa neema ya Yesu umepata milioni 10. Kama una uwezo wa kukaa na kutafakari, lazima useme aliyefanya haya ni Mungu. Lazima useme neno hilo, aliyefanya haya ni Mungu. Sababu wote wanavizia goli hili hapa, si mkoani, tunaivizia wote hela ya serikali iliyopitia mkoa, halmashauri. Halmashauri wanaenda kununua simenti, kila mtu anataka duka lake ndio liuze. Sasa halmashauri wamekuja kununua kwenye duka lako, shukuru. Haya, kuna mtu akakuletea tenda kuchonga kitanda, kuna mafundi wangapi mpaka umepewa wewe kuchonga kitanda? Shukuru. Kuna wewe unayeuza maandazi, wateja wako wangapi wanauza maandazi, watu wanakuja kwako, shukuru. Ndio maana anasema atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, na sadaka ya shukurani itamchochea Mungu aendelee kutenda mengine kwako. Lakini sasa kinyume chake, shetani amekaza kweli kweli. Leo nilikuwa nawaambia jana Uyole kule, leo kanisani ukiona mtu anashukuru Mungu kajifungua mtoto, anapita mbele, baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, nashukuru sana kwa maombi. Mama mchungaji, nashukuru kwa maombi. Mama mchungaji, wazee wa kanisa wabarikiwe na kanisa la Mungu. Jamani, nimepitia magumu mimi, walinihamisha, nilikuwa Meta, wakanipeleka Rufaa. Yesu, na sadaka yako toa. Akishatoa hiyo umuoni tena mpaka aje apate mtoto mwingine. Umeona shetani alivyolifunga kanisa? Amen. Shetani unaona alivyolifunga kanisa? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wakati kitabu cha Samueli wa kwanza tulichosoma, Biblia inasema hivi, lakini kijana mmoja wapo akaenda kwa Abigaili akamwambia Abigaili, mama, Daudi alituma watu waje hapa waombe msaada kwa mume wako mzee Nabali. Alituma watu, lakini bahati mbaya wale watu baba amewatukana. Na tunavyomjua Daudi atakuwa ameshaondoka, wale watu wameshaenda kwa Daudi. Wakishamwambia Daudi kifuatacho hapa itakuwa ni hatari. Lakini yule kijana anaanza kutoa sifa, anasema lakini hawa watu, Daudi na watu wake, tulipokuwa kule nyikani kule, wakati tuko na kondoo zetu kule, watu hawa walitutendea mema sana sana. Lakini la pili anasema wakati tuko nao hatukupata madhara yoyote. Lakini cha tatu anasema tulipokuwa nao hatukupotelewa na kitu chochote. Watu hawa walikuwa boma kwetu, maana yake walikuwa ulinzi kwetu, kama Bwana alivyoizunguka Yerusalemu, walitulinda usiku na mchana. Sasa mume wako baada ya kuwalipa mema watu ambao walimtendea mema, yeye anawalipa mabaya. Tumia akili yako kufikiri na kujua nini utakachokifanya. Leo siongea habari za Daudi, leo naongea habari za Yesu Kristo na kanisa. Yesu Kristo amelitendea kanisa mengi mema sana. Wewe ni shahidi. Mengi sana amekutendea mema. Hapa saizi tukuwepo kanisani amekutendea mema. Kuna baadhi ya washirika wenzetu hapa saizi hawapo. Ukifuatilia wana changamoto wanakutana nazo, lakini wewe Bwana amekutendea mema, ndio maana upo. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Lakini la pili, kijana anamwambia mama, tulipokuwa nao hatukupotelewa na kitu chochote. Biblia inasema hivi, Bwana asipolinda mji, wanaokesha wanafanya kazi bure. Mko hapa kanisani, huko mitaani kuna watu wengine wanavunjiwa nyumba zao, wanaibiwa, lakini wewe kila siku umekuja, umerudi, umekuja, umerudi, umekuta nyumba yako iko vile vile, hujaibiwa hata kijiko. Hatukupata madhara.
Yoyote. Yesu mzuri, lakini bado majitu ni magumu. Yaani wanadamu ni wagumu kutoa shukrani. Yaani hapa ni sasa hivi napambana katika ulimwengu wa roho, na ndio maana leo nimeomba usiku wa leo. Nikaona haitoshi, nikasema leo nafunga na kuomba kwa ajili ya hili somo hili. Yaani nimefunga na kuomba kwa ajili ya hili somo ili lipenye vizuri kwenye moyo wako, uelewe Mungu amekutendea mema sana. Wewe uko mzima ni kwa upendo wake, uko hivyo ulivyo ni kwa upendo wake, unakula unashiba ni kwa upendo wake. Ametenda mema sana, hakuna dhara uliolipata. Sikilizeni niwaambie, saa hizi ninavyohubiri kuna watu wanakunywa maji kupitia mpira drip, rufaa, Kadege huko sijui wapi wapi wapi, wanatumia drip. Wewe kwanza maji yenyewe uliyokunywa hayajachemshwa, hilo la kwanza. Yaani bakteria wanapigwa na Yesu juu kwa juu huko tumboni, sema amina. Alafu umeshika likombe mwenyewe glasi. Waswahili wengi hatutumii glasi, Waswahili wengi kombe lile la nusu lita umegigida mwenye ti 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 ti, wakati umekula ugali na kitimoto ti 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 ti, ukashusha bado mafuta yamekaba, ukamwambia mama ongeza nyingine kwenye jagi, pa pa pa, ukagonga ti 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 ti. Lakini kumbuka wakati unavyohubiri kuna watu wako rufaa wamewekewa mipira, wanapitishiwa uji kwenye pua. Sisi Mungu ametenda. Yaani mimi nashangaa kwa nini leo shukrani ziko za watoto tu waliojifungua. Ifike mahali wiki imeisha, hakuna dhara umelipata. Yesu amekutendea mema. Njoo na sadaka yako madhabahuni ya shukrani, hata 1000 weka kwenye bahasha, sema hii ni shukrani kwa Bwana, amenitendea mema Yesu. Haleluya! Nataka utoke. Kuna vitu kwa sababu hatuvifanyi, mbingu zinachukia kwa ajili yetu. Yaani Mungu anatazama sasa, ina maana hawa watu hawajui kama Isaya anavyosema, hawafahamu. Yeye Bwana aliyefanya miisho anaweza kufanya mambo mengine makubwa kwenye maisha yetu. Kama uonyeshi shukrani kwa kidogo, Yesu anasema aliye mwaminifu kwa madogo atakuwa mwaminifu kwa makubwa pia. Kama nimekulisha tonge, umekata tonge mwenyewe, mberengu umepiga mberengu, umelikata tonge mwenyewe, hujawekewa mipira, umepiga maji mwenyewe, maji yenyewe hayajachemshwa, umekunywa mwenyewe kwa mkono wako. Unakuja Jumapili, hata shukurani, hata shilingi 1000 tu, kwamba jamani, sasa ni muda wa shukurani. Bahasha ziko wapi? Zinatembezwa baba. Pastor, mchungaji, Jumapili kuanzia kesho ziwe bahasha nyingi nyumbani mwa Bwana. Yaani bahasha nyumbani mwa Mungu zinatakiwa ziwe nyingi sana. Mimi pale kanisani bahasha, yani nafikiri nina stationery. Ni bahasha hivi. Mingi imejaa ofisini. Kwa nini? Jumapili hizi sadaka lazima zitangazwe. Kwamba jamani, sasa unajua muda mwingine watu hawatendi, hatusemi, tunasema tu kiongozi wa sifa anasemaje? Haya, ni wakati wa matoleo. Anasema ni wakati wa matoleo. Tuombe. Mama nani pale tuombe. Kwanza mimi nasema hivi, sadaka mimi kwa mimi, lakini sio mwingine. Mimi sadaka aombei mshirika. Sadaka naombea mimi na mke wangu tu. Tukisafiri tunamwekea mikono katibu aombe kwa ajili yetu. Kwa nini naomba mimi? Mimi ndio nimepewa jukumu la kukubariki wewe. Kwa hiyo wewe kiongozi wa sifa, mimi kanisani nilishawaambia sadaka geuka kwangu. Baba omba kwa ajili ya matoleo. Mimi ndio natakiwa niwatamkie baraka. Amen. Sasa kiongozi wa sifa sasa, haya, sasa hivi ni kipindi cha matoleo. Tusimame. Anaomba mwenye kuomba. Baba katika jina la Yesu, amen. Sadaka watu wanajua ni ile ile tu mimi naitaka ile sadaka ya dini ile. Hakuna dini yoyote uende hata kwa mganga kienyeji unaambiwa weka kwanza hapo sadaka. Uende Moravian weka. KKT kikombe kimoja kinatosha tu. Kila sehemu, kila kanisa ndio hivyo. Lakini kuna sadaka ambazo zinagusa uso wa Mungu. Sadaka gani? Twende mbele zake kwa shukrani, kwa kicho. Tunatangaza. Jamani, tunatoa sadaka ya kawaida kwanza ya dini. Haya, tumetoa. Sadaka ya shukrani, mwenye shukrani, bahasha hizo zinapita. Haya, mtu anachukua bahasha yake ya shukrani. Wanakuja wenye shukrani nao wanaombewa hapa mbele. Wenye nadhiri sasa waje. Sasa sisi makanisani kwetu hatutangazi kwa Hiyo mtu mwingine anakaa kanisani, yani hata kama alikuwa na shukrani, atoe shukrani sababu hajasikia tangazo. Kuanzia leo tupone katika jina la Yesu. Maana yake kuanzia ibada ya kesho, kuanzia ibada ya kesho, haya tunatakiwa tuanze kuyaona hapa.
Amen.
Tutakuwa na mibahasha mingi kesho. Wenye shukrani kesho mjiandae. Na haya tu niliyofundisha haya, usipotoa shukrani mimi nitaona wewe ni wa ajabu. Kwamba hujawekewa drip, hujala kupitia mpira, nyumba yako tena kufuli ya nje. Maana yake kitasa hata mwizi anaogopa kwamba sasa huenda yuko ndani. Lakini kufuli linaning'inia kabisa, la mlokole linaning'inia kabisa kufuli. Wezi wanapita lakini wanapigwa upofu. Wakipita pale wanaona kitasa, hawaoni kufuli. Haya yote Yesu anafanya kwa sababu ameahidi kututendea mema sana. Amen. Lakini zaidi ya yote, Mungu kwetu amekuwa boma. Amekuwa kwetu boma. Boma ni ulinzi mchana na usiku. Sasa mchana kama saa hizi unaweza ukaona kuna bajaji inakuja, hiyo imekosea njia, ukaruka mchana, usiku umelala. Hatari zinavyokuja wewe unaona, lakini bado Mungu amekuwa mwaminifu, ametulinda. Asubuhi tunaamka salama, lakini shetani ameliweza kanisa. Shetani ameliweza kanisa. Watu leo wamesahau kabisa kama kuna sadaka ya kumshukuru Mungu. Bwana apewe sifa. Wapendwa, Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Usiku umelala, wanga wanakuja, wachawi wanataka wakusurubu. Wakifika mlangoni wanakutana na Mwokozi Yesu. Yesu anamuuliza, where are you go?